Anasema nina furaha sana kwamba jambo lililoelekezwa na waziri siku ya Jumapili leo tayari tunashuhudia limeanza kutekelezwa. Meneja wa Tanga UWASA amesema huu ni mwanzo, lakini umeona tunapoanza tuje tushuhudie. Mimi nashukuru sana kwa jitihada mlizofanya mamlaka zote, mamlaka Tanga UWASA na mtoaji wa pesa kule ambako pesa ilikuwa iko, lakini kwa majukumu mengine, lakini kwa maelekezo ya waziri kwamba hela hiyo ihamishwe kwa utaratibu, na fasta fasta imehamishwa tayari, na manunuzi yameshaanza kufanyika na vitu vimeshaanza kufika kwenye site tayari kwa kazi hiyo ya kilomita 4.5, na ni sehemu tu ya kilomita 25, na kwamba mabomba mengine yataendelea kuletwa, na kwa kweli sisi tunafurahi sana.
Waziri aingilie kati ukamilishwaji wa huu mradi kwa sababu umekuwa ni mradi wa muda mrefu tangu 2013. Baada ya maelekezo yale ya Mheshimiwa Waziri, sisi kama watendaji tulianza kuchukua hatua mara moja. Tukawasiliana na kiwanda ambacho tulikuwa tunaingia nacho mkataba wa kuleta mabomba, na jana kama tulivyosimama hapa, hii gari ya kuleta mabomba ilikuwa imefika. Yaani maelekezo ya Jumapili, si Jumatatu tukafanya kazi, leo Jumanne gari likaanza kuondoka Dar es Salaam, na leo Jumatano jana likaingia, leo Alhamisi tunakuja kushuhudia hapa lilikuwa linashusha yale mabomba kwa ajili ya kuanza huu mradi. Haya mabomba ni sehemu ya mabomba ya kilomita 25 yanayotakiwa kwa ajili ya kulaza huu mradi. Haya yamekuja hapa ni kilomita 4.3 ambayo ndo mabomba ya nchi sita na mabomba ya nchi nne, ambayo kwa yenyewe tu kwa peke yake yatasaidia tuanze kuunganisha kwanza vioski vingine vinne vya wananchi kwa eneo hili tuliloko na eneo la Mpirani.
Na shida kubwa sana ya maji, lakini kwa sasa mradi huu ulipokwama, kuna kipindi cha mwaka 2016 baada ya kutoka upinzani na kuingia chama tawala, ikatekelezwa ilani yake na kuweza kupata vioski ambavyo kwamba ni vinne ikiwepo Kibafuta na Kiruku. Lakini kwa sasa nashukuru baada ya waziri kuja tumepata tena mradi huu ambao umefufuka, na tunashukuru sana sana sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri, namshukuru sana Mheshimiwa Mbunge, lakini pia shukrani zangu nazitoa kwa viongozi wote wa jiji la Tanga.
Baada ya kupokea lile agizo la Mheshimiwa Waziri, kazi ya kuchimba mtaro ilianza siku ile ile ya Jumapili. Kwa hiyo leo ni Alhamisi, tunamalizia mtaro. Jumamosi ya wiki hii tunaanza kufunga bomba. Mradi huu kwa sasa hivi ulikuwa kwa awamu mbili, ambao awamu ya kwanza tayari umeshakamilika. Sasa hivi tunaenda awamu ya pili, ndo ambayo tunaenda awamu ya kumaliza kabisa mradi kwa wananchi.